Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau.
Mtazamaji na msikilizaji wa Gilly Bonny Online TV, taarifa kubwa kabisa ambayo imetrendi katika siku ya jana na siku ya leo ni ile inayomhusu askari polisi PC Nelson William G. Nambari yake ya kipolisi ni 3777. Yeye bwana amejiua kwa kujipiga risasi kwa wivu wa mapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara anaitwa Juma Ndaki amethibitisha tukio hili, na kubwa zaidi katika taarifa hii ni marehemu huyu William Nelson William kuacha barua yenye ujumbe mzito kabisa aliyoiandika kama inavyoonekana. Barua hii ninakusomea. Anaandika kwamba mimi Nelson William Nkonda nimeamua kuchukua maamuzi ya kujiua. Niliyekuwa na mahusiano nilikuwa na mahusiano na Amina Adamu Bakari. Niligombana naye hapo siku mbili nyuma na nimefanya uhalifu wa kuvunja vyombo vya ndani na asilimia kubwa vyombo ni vyangu. Amenilipisha shilingi 1,500,000 ambayo mimi roho yangu inauma sana, na pesa hiyo nimekopa kwa mtu. Naomba arudishe yeye mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu vyangu vipo kwake: kitanda, godoro, sofa, DSTV, kapeti, jiko la gesi, mtungi. Vitu hivyo apewe kaka yangu Dickson wa Bariadi. Samahani kwa wazazi wangu, kwa marafiki kwa kitendo hicho. Barua hii isomwe mbele ya watu kipindi wananiaga. Na askari mwenyewe ndo kama huyo unayemuona kwenye picha, anaitwa Nelson William G 3777 ikiwa ndo nambari yake ya kipolisi. Nini maoni yako kuhusiana na maamuzi haya aliyoyachukua kijana huyu? Ukimtizama kwenye picha anaonekana bado mdogo kabisa, tena ni askari, na wengi mnafahamu pia sasa hivi jamani, yani uwezo ukakosa kabisa msichana bwana wa kuoa. Wasichana wako wengi sana sana, yani sasa hivi imefikia stage ambayo unaweza kukutana na msichana ukaongea naye leo, kesho mkamalizana, au leo hiyo hiyo mkamalizana naye, kama ni katika namna ya starehe mkamalizana, lakini katika namna pia ya kuishi kama mke na mume mkapanga maisha na mkaishi. Yani sidhani kama kuna mwanaume ambaye anakosa maisha, anakosa mke. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anakosa, kama kuna mwanaume ambaye anaweza kukosa mke kwa dunia sasa hivi. Yani sijui utakuwa na gundu gani mzee. Kwa hiyo askari huyu amechukua maamuzi makubwa magumu sana ambayo sio ya kawaida, na mwisho wa siku ni kijana mdogo, bado taifa lilikuwa linamhitaji katika ujenzi wa taifa, familia yake pengine ilikuwa inamhitaji, lakini mwisho wa siku kwa sababu ya mapenzi tu ameamua kujiua. Lakini hichi ambacho amemfanyia huyu anayemtuhumu kwamba ni mpenzi wake Amina kwa kumlipisha shilingi 1.5 milioni ambayo amekopa kwa rafiki yake ni sahihi? Nadhani hiyo barua umeielewa vizuri. Ameiandika kwa tabu kidogo, ndio maana nimeisoma kwa shida. Kuna baadhi ya maneno alirukaruka, lakini mwisho wa siku imeeleweka. Nini maoni yako kuhusiana na barua hii? Nini maoni yako kuhusiana na tukio hili kwa ujumla, kwa upande wa aliyejiua na kwa upande aliyebaki, kwa maana mwanamke? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kucomment kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo, zile zote za moto moto nazipata hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.